Tunasema mtu anapoota Qur'ani, sehemu ya tatu au nukta ya tatu, tunasema na kama mtu mwotaji wa njozi ataota aya za Qur'ani zinazoelezea kubashiria kwamba zinabashiria mambo fulani. Zipo aya ambazo ni ayatul bushra, aya za kubashiria ndizo ukazokuwa unaziota usingizini, basi muotaji wa njozi hiyo anabashiriwa kheri. Maana yake muotaji wa njozi hiyo anabashiriwa kheri. Ama nukta ya nne ya kuota njozi ya Qur'ani, tunasema mtu atakayeona usingizini katika njozi akiisoma Qur'ani kisha akafika kwenye aya zinazoelezea adhabu ya Mwenyezi Mungu, na hapo kisomo kikakoma na kupata uzito wa kuendelea kuisoma Qur'ani hiyo, basi.